사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드린 모든 성도 여러분, CCM 시청자 여러분, 창세기 강해 67번째 시간입니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana, waumini wote wa makanisa matawi, makanisa yote ya mtandao na watazamaji wote na watoto wa Mungu ambao wanahudhuria ibada hii kupitia kwa mtandao. Ni somo la 67 kuhusu kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2:25 inasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
본문 25절을 보시면 아담과 그 아내 두 사람이 벌거벗었으나 부끄러워 아니하니라 했습니다.
Walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona haya.
아담과 그 아내 두 사람이 벌거벗었으나 부끄러워 아니하니라.
Mstari huu unatuelezea kuhusu shamba la Edeni ni shamba aina gani, mahali Adam na Hawa walikuwa wanaishi, na pia inaashiria moyo gani wanadamu walikuwa nayo kabla dhambi iwaingie.
이 말씀은 아담과 하와가 살던 에덴 동산은 어떤 곳인지를 알려줍니다. 또한 죄가 들어오기 전에 사람의 마음이 어떠했는지도 나타내지요.
Adam na Hawa walikuwa wameumbwa kama viumbe hai na walikuwa na maarifa ya kiroho ambayo ni ya kweli peke yake.
아담과 하와는 성령으로 지음받았고 오직 진리인 영의 지식만 갖고 있었습니다.
Hawakukuwa na asili yoyote ya dhambi ndani ya moyo wao.
마음의 죄성이 조금도 없었습니다.
Hawakuwa na uovu na hawakuwa na mambo yasiyo ya kweli, asili ya dhambi ndani mwao.
악도 없고 비진리도 없고 죄성이 없습니다.
Hiyo ni vile tu
아담과 하와가 에덴 동산에서 낳은 후손들도 마찬가지입니다.
vile vile kama vizazi vya Adam na Hawa ambao walizaa katika shamba la Edeni.
따라서 모두가 벌거벗고 산다 해도 부끄러워하지 않았지요.
Na basi hata kama wote walikuwa uchi, hakukuwa na hisia ya kuaibika.
즉 악이 없으니까, 죄가 없으니까 부끄러워하지 않는다는 얘기입니다.
Hawahitaji kuhisi aibu sababu hawana dhambi yoyote, basi hawana aibu.
벌거벗은 이성을 보아도 생각으로나 마음으로 간음하지 않았습니다.
Na hata akiona mwenzake ambaye si kama yeye, aone maybe mwanaume ama mwanamke, hana mawazo yoyote ya zinaa ama moyo wa zinaa.
비유를 들면 이제 걸음마를 시작한 아기들을 벌거벗겨 놓고 함께 놀게 했다고 합시다.
Hebu tafakari uone watoto wadogo wametoa nguo na wanacheza pamoja, ni wavulana na wasichana.
남자아이도 여자아이도 있습니다. 서로 몸이 닿거나 부딪혀도 아무런 느낌이 없지요.
Na hata kama wanakimbia kimbia hapa na pale, wanazunguka na kugongana, hawana hisia zozote na hawana ile kutaka kufanya zinaa.
그러니까 무슨 간음이나 이런 그런 느낌이 없다는 얘기입니다. 아기들은 본성 속에 음욕이 있을지라도 간음하지 않습니다.
Na hata kama wanaweza kuwa na hiyo mawazo kwa asili yao, lakini hawana mawazo ya zinaa na hisia za kufanya zinaa.
본성 속의 음욕 아직 빼내지 않는 아기니까 그렇다거나 이런 게 있을지라도 또 이제 성적인 작용을 일으키지 않지요.
Watoto ambao wamezaliwa wako ndio na asili ya hiyo kuwa na zinaa ndani mwao kiasili, ambao wamerithi kutoka kwa wazazi wao, lakini hawana utendakazi wa kingono kwa sababu ya hiyo asili.
아직 혼유작용이 온전하지 않기 때문입니다. 스스로 부끄러워하지 않으며 상대를 보고도 간음하지 않습니다. 사람들이 벌거벗은 몸을 보이면 부끄럽다 느끼는 것은 사실 혼의 작용입니다.
Ni kwa sababu utendakazi wa nafsi zao bado haujakamilika. Na kama mtu atakuwa anaibika wakati ako uchi, ni utendakazi wa nafsi.
혼의 작용이 온전하지 않던 아기 때는 부끄러운 줄 몰랐습니다.
Watoto wadogo wakati wakiwa wadogo, nafsi zao bado hazijaanza kufanya kazi vizuri, hawana haya ama kuaibika hata wakiwa uchi.
그런데 사람이 성장하면서 옷을 입는 것이 정상이고 벌거벗고 다니면 안 된다는 지식이 생기죠.
Na wakati wanakuwa wakuwa wakubwa, wakati ndio wanakuwa na maarifa kwamba ni kawaida mtu avalie nguo, na sasa wanajua kwamba si vizuri kukaa uchi.
또한 다른 비진리의 지식들도 느낌과 함께 입력이 되면서 본성 속에 음욕이 자랍니다. 벌거벗은 이성을 보는 음욕이 일어나죠.
Vile vile pia maarifa yasiyo ya kweli yanaanza kuwaingia na hisia mbaya zinaanza kuwaingia wakiendelea kukua, na ile kutamani kubaya kunaanza kukua katika asili yao.
생각으로 마음으로 간음을 하지요. 아담과 하와가 선악과를 따먹은 후에는 육적인 혼의 작용이 일어남으로 인해 벌거벗은 것이 부끄럽다는 생각이 생겼습니다.
Na wakiona wengine wako uchi, sasa ile matamanio ndani mwao inaanza kuamka na wanaanza kuwa na mawazo ya zinaa na mioyo ya zinaa. Baada ya Adam na Hawa kula kutoka kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, nafsi zao zilianza kufanya kazi, ikawafanya waanze kuhisi haya wakati wako uchi, na pia wakaunganishiwa majani ya mtini ambao ikawa kama mavazi ya kufunika sehemu ya viuno.
그래서 나뭇잎 벌려고 치마를 만들어 입었지요. 이렇게 육적인 혼의 작용이 시작된 과정은 창세기 3장에 잘 나옵니다. 이에 대해서는 해당 구절을 강해할 때 다시 자세히 말씀드리겠습니다. 본문 25절에서는 범죄 이전의 아담과 하와의 마음 상태와 에덴 동산의 삶을 아시면 됩니다.
Tukifika Mwanzo sura ya 3 nitaelezea zaidi kuhusiana na utendakazi wa kimwili wa nafsi baadaye.
바로 사람들에게 간음은 물론 어떤 죄성도 없었기에 벌거벗고 살아도 아무런 문제가 되지 않는다는 점이죠.
Najua watu hawana dhambi pamoja na dhambi ya zinaa, hakuna shida hata wakiwa uchi. Najua hawana dhana yoyote kuhusu chuki na usuda, hawabishani na wapigani.
또 미움이나 시기가 없으니 싸우거나 다투는 일도 없습니다.
Najua hawana tamaa na ubinafsi, hakuna wizi na hakuna unyang'anyi pale katika shamba la Edeni.
욕심이나 탐심이 없으니 도둑도 없고 사기꾼도 없고 여러분 마음에 욕심이나 탐심이 우리가 없었다면 얼마나 행복하고 좋겠습니까?
Je, inakuwa ya kupendeza aje na ajabu kiasi gani kama mioyo yetu itaondokwa na mambo kama vile tamaa na pupa.
미움이나 시기, 질투가 없다고 하면 판단 정죄도 나오지 않을 것이고 얼마나 행복하고 좋겠습니까?
Kama hakungekuwa na chuki, hakuna usuda na hakuna wivu, hakuna kuhukumu wengine, hakuna kushutumu wengine, basi itakuwa ya ajabu kiasi gani kama tutakuwa vile na mioyo mizuri kiasi hicho.
이런 선한 마음, 악이 없는 마음, 간음, 음욕 이런 거 없고 이런 선한 마음을 가졌다고 하면 그것이 바로 천국입니다.
Ni moyo ambao hauna uovu, hauna tamaa ya usherati na hauna uovu.
여러분 영으로 이제 빨갛게 보셔야 이런 것들이 그림이라서 영으로 것들을 많이 있지 않습니까?
Inakaa kama ni mbingu.
그런데요, 이런 간음이나 음욕 다 빼내지 않았다고 하면 믿음의 반석에도 못한 것입니다.
Lakini kama hautaondoa zinaa na hiyo kutamani, basi bado hujafika kwa mwamba.
믿음의 반석에도 들어오지 못한 거예요.
Lakini kama umeshafika mwamba wa imani, ile kuwa na kutamani wengine na zinaa zina mizizi yao inakuwa haina nguvu.
믿음의 반석만 들어왔어도 음욕이나 간음은 그건 없다시피 하는 거예요. 그럼 거기에서 더 성결케 돼서 영으로 들어오는 거예요.
Kuanzia pale unafanyika mtakatifu na unaingia roho.
나이도 뭐 여자를 보면 음욕, 간음기가 생긴다 한다면은 또 탐심, 뭐 사심, 이런 뭐 또 도둑질할 마음, 이런 의식이 짚 이런 게 있다면은 이건 믿음의 반석과는 거리가 먼 거예요.
Lakini bado kama unahisi uko na tamaa kutamani wengine na pia uko na zinaa ukiona wanawake, basi na pia uko na ubinafsi na uko na tamaa na unataka kuiba, unataka kudanganya, uko na usuda, uko na wivu, uko mbali sana mwamba wa neno la Mungu.
얼마나 안타까워요. 신앙생활 10년, 15년, 20년 했으면서도 이런 것이 아직도 내 안에 있다고 하면 너무 참 안타까운 일이죠.
Na basi inahuzunisha sana, na ni huzuni sana watu wako kanisani miaka 10, 20 bado wamekamatia mambo hayo mioyoni mwao.
이미 영으로 들어와서도 늦은 것인데
Na kama hujafika rohoni bado umechelewa. Na kama hujafika kwa mwamba, hiyo sasa ni ya kuhuzunisha kabisa.
반석에도 서지 못했으니 얼마나 안타까워요. 그동안 신앙생활을 거꾸로 해왔고 신앙생활을 온전히 잘하지 못했다는 얘기죠.
Na ujue kwamba umeishi maisha mabaya ya imani. Ni sababu haukufanya kile Mungu alikuambia ufanye, haukutunza kile Mungu alikuambia utunze, na haujapigana kinyume na dhambi hadi kumwaga damu yako.
하나님 버리라는 거 버리려고 노력 안 했고 하지 말라는 거 안 해야 되는데 노력 안 했고 하라는 건 노력 안 했고 지키라는 거 지키지 않았고 피 흘려 죄를 피 흘까지 싸우지 이런 버리라고 했는데 피 흘려 싸워 버리기 노력하지 않았다는 얘기입니다.
Alikuambia ufanye hivyo lakini bado haujafanya. Na basi uko na asili ya dhambi ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu anasema ukiachilia hiyo kuwa na ubinafsi na tamaa, atakupatia baraka ya kifedha.
그러니까 아직도 가지고 있는 거예요. 여러분 우리 남성들 사심 욕심 안 버려도요.
Nimesema mambo yote tangia nifungue kanisa.
물질의 축복을 주신다 했습니다는 개척 때부터 말씀.
Ukiondoa tamaa na pupa, Mungu atakupatia baraka nyingi za mali na baraka nyingi za kifedha.
여야제가 사심과 욕심을 버리고 물질의 축복은 얼마나 주셔요. 이게 어느 것 축복 다 있는 거예요. 근데 죄는 조금 더 비진리 없이 죄 짓지 않으면 어떤 질병도 재앙도 뜻하지 않는 거고 사심 욕심이 없으면 물질의 축복을 마음껏 하나님 주시는 거예요.
Haijalishi ni baraka kiasi gani, atakupatia baraka. Kama ufanye dhambi na huna uovu ndani mwako, hauna mambo yasiyo ya kweli, pale hakuna ugonjwa na majanga ambayo utapatana nayo.
심은 대로 주는 겁니다. 심은 대로.
Mungu atakupatia kile ambacho unapanda, atakulipa, na pia utavuna kulingana na vile unapanda, mara 30, 60 na mara 100.
심은 대로 거두는 거예요. 30일 100배. 이 성경은 뭘 어떻게 하면 어떻게 축복받고 다 기록이 돼 있어요. 그대로 순종만 하면 다 되는 거죠. 들어가도 복 나가도 복 또 죽지 않고 머리 된 축복.
Na Biblia inaandika kuhusu hatua za kupokea baraka, na ukizitii utabarikiwa ukiingia na unapotoka. Sababu hakuna uovu, uhasama na kuana haifanyiki kwa shamba la Edeni.
악은 어떠한 모양도 없으며 폭행이나 살인은 절대 일어날 수가 없습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, watoto wa Mungu inabidi warejelee moyo msafi, moyo usio na doa ambao Adam na Hawa walikuwa nao katika shamba la Edeni.
성도 여러분, 하나님의 자녀들은 아담과 하와가 에덴 동산에서 갖고 있었던 깨끗하고 순수한 마음으로 돌아가야 합니다.
Ni kupitia kwa kutupilia mbali asili ya dhambi ndani ya moyo yao na wasifanye uzinifu, na sio kwa matendo tu, lakini pia katika moyo wao.
마음에 있는 죄성을 온전히 벗어내어 행함으로 간음해서는 안 됨은 물론이요, 마음으로도 음욕을 품어서는 안 됩니다.
Ni kwa sababu Yesu alisema Mathayo 5 mstari wa 28 hivi: lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
마태복음 5장 28절에 예수님께서 말씀하시기를 나는 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라 하셨기 때문입니다.
Bwana anasema nini saa hii?
난 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였다.
Mtu hajafanya uzinifu, akiangalia tu mwanamke bado hajafanya uzinifu na hajashikamana na yeye.
여자를 보고 어떤 육체를 행한 거 아니에요.
Lakini kwa neno la Mungu na Bwana anasema ni tofauti.
스킨십 한 것도 아니에요.
Yeyote atakayemtazama mwanamke akiwa anamtamani hata hawajashikamana na yeye, yule ameshafanya uzinifu ndani ya moyo wake.
하나님 말씀 우리 주님은 또 이렇게 분명히 말씀하고 있잖아요. 스킨십도 아닌 여자를 보고 음욕을 품는다. 품는 자마다 이미 마음에 이미 간음을 했다 이 말입니다.
Ukimwangalia mwanamke na uko na mawazo ya kumtamani,
음욕, 여자를 보고 상상을 동원하는 거죠.
pale umeshafanya uzinifu ndani ya moyo wako.
여러분 이제 상상을 동원해서 하는 거죠.
Kama moyo wako ni msafi, hautawazia mambo kama yale, kama moyo wako ni msafi na mtakatifu.
그래 이미 마음에 간음했다. 내 마음이 깨끗하면 그럴 리 없지 않습니까?
Lakini juu moyo ni mchafu na unanuka, ndio maana unawazia vitu kama vile na inakuelekeza unafanya uzinifu.
마음이 추하고 더러우니까 간음과 음욕이 있으니까 이런 상상을 하게 되는 거고, 그러므로 마음이 이미 추하고 더러워진 것이고 간음했다고 우리 주님은 말씀한다.
Ndio maana Bwana wetu anasema kwamba wewe umefanya uzinifu kwa kufanya vile. Katika Agano la Kale
구약시대는 행위로 간음했을 때만 간음죄가 성립되었습니다.
uzinifu ilikuwa inahesabiwa umefanya kwa matendo. Ukifanya kwa matendo ndio inahesabiwa uzinifu.
그러나 성령이 각 사람의 마음에 오신 후로는 이성을 두고 음욕을 품기만 해도 이미 간음한 것입니다.
Lakini katika Agano Jipya Roho Mtakatifu amekuja katika mioyo ya kila mtu. Ukiangalia mtu mwingine ambaye si jinsia yako na umtamani, ile ni uzinifu ndani mwako.
그래서 우리 신약에 우리 주님이 그렇게 말씀하신 거라 이 말입니다.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, watoto wa Mungu wanaweza ng'oa mzizi wa dhambi kutoka ndani ya mioyo yao.
하나님의 자녀들은 성령의 도우심으로 마음에서 죄성을 뿌리 뽑을 수가 있습니다.
Na hata kama haiwezekani kwa ujuzi wa mwanadamu, inaweza kuondolewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
내 힘으로 능력으로는 안 된다 할지라도 성령의 도우심으로 능히 빼낼 수가 있다 이 말입니다.
Na ni nini ambacho hakiwezi ondolewa?
빼내지 못할 게 뭐가 있겠습니까?
Mimi huwa naona watu wengi miaka ambayo imepita wanachukia waume wao ama mashemeji ama wazazi, na wanakuja kuuliza wapokee maombi juu hawezi ondoa ile mzizi wa chuki.
많은 분들이 1년 2년 동안 있거든요. 예를 들어서 미움, 남편을 미워한다든가 시부모 부모를 미워한다든가 누구를 미워하는데 이 미움 하나를 빼내지 못해가지고 기도 요청하는 분들이 꽤 있거든요.
Wamekuwa wakiishi maisha ya imani kwa muda mrefu.
신앙생활을 오래 한 분들이. 근데 저는
Nami pia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na chuki sana, nilikuwa na chuki ndani mwangu sana, sababu nilikuwa mgonjwa na nilikuwa nalala kwa kitanda siku yote mzima, na singeweza hata kukojoa ama kwenda choo peke yangu, ilihitaji watu wengine wanisaidie.
제가 전에도 말씀드렸습니다마는 정말 미움이 한이 됐어요. 그런 사람이에요. 너무너무 내가 미워하고 하나님 영접하기 전에, 주님 영접하기 전에 너무너무 미워한 사람들이 여러 명 있었어요.
Wakati familia ya mke wangu walikuja kunitembelea, nilikuwa nawasikia wakiongea.
이제 제가 아파 있을 때
Walikuwa wananiita huyu mtu ni mpotevu, na wakamkelelesha mke wangu, bado unaishi na huyu mtu?
참 아파 있는 사람을 위로를 해주지 못할 망정. 아파 있는 사람 듣는 데서 나는 방에 누워 있는 거예요. 방에 누워 있고
Sasa nasikia maneno hayo wakiyaongea, mimi naweza vumilia aje wakiniongea hivyo?
소변 기분도 받아내야 할 처지니까 누워 있고 밖에서 죄송합니다. 우리 가족들 이해해 주세요.
Ni maneno ya kitambo ndio, na hiyo imeshapita, ni ya kitambo.
지난 일이니까 기도원장님하고 가족들이 와서 그 문턱에 마루에 앉아서 대화하는 소리가 창문이니까 다 들리잖아요.
Lakini wakati ule singeweza kuvumilia wakati huo wakiniongea hivyo.
왜 이렇게 병신하고 사느냐.
Na wasikia wakiongea, ni familia ya mke wangu walikuwa wananisema hivyo.
너 더 나이 들기 전에 빨리 헤어져라. 이런 소리가 누워있는 제 귀에 들리는데 어떻게 참 견디겠습니까?
Ni kama walikuwa wananishutumu na wananidhihaki nikiwa. Ona vile wananiaibisha.
저렇게 참 죄송합니다, 기도원장님.
Pole kwa kuambia hivyo, na mke wangu pole.
하지 말까요? 예, 그런 것은 약과고 그 많은 것들로 이제 7년 아프면서 겪었기 때문에 마음에 한이 맺히죠, 한이.
Bila shaka sijawaelezea yote, walinielezea mambo mengi ya kuumiza mengi kuliko hayo nimewaambia. Ilikuwa ni miaka 7, moyo wangu ulivunjika sana mara kadhaa, na nikaamua, nilikuwa naamua nikisema nikipona nitatengeneza pesa mingi alafu nijionyeshe mimi ni nani.
아니, 내가 낫기만 해봐라. 내가 낫기만 하면 돈 열심히 많이 벌어가지고 복수하리라. 이게 이제 한이 맺혀지는 거예요. 이렇게 결심하고 결심하게 되는 거예요.
Lakini ukweli ni kwamba ugonjwa wangu ulikuwa unaenda ukiwa mbaya zaidi, na hata nilikuwa nakaribia mauti.
점점 갈수록 그 계획이 참 이룰 수 없다는 걸 알게 되죠.
Lakini ile chuki ndani mwangu ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa kiasi kikubwa, ilikuwa kubwa sana.
이제 도저히 치료 불가능하고 치료받을 수 없고 결국은 이렇게 해서 죽어간다는 것을 알게 되니까, 그러면서 마음에는 내가 만약 낫기만 해봐라.
Nilikuwa na huzuni ambao uligeuka ukawa chuki kubwa na ya kudumu ndani ya moyo wangu.
내가 복수하리라. 이게 이제 계속 쌓여가는 거예요, 마음에.
Lakini baada ya kumpokea Bwana, nilipokuwa naomba na kusoma neno la Mungu, nilihisi kujihukumu kwa maneno yale yanasema, penda hata adui yako.
그 얼마나 한이 맺히겠어요. 그런데 주님을 영접하고 나서 기도하면서 하나님 말씀을 읽으면서 원수까지도 사랑하라. 여기에 딱 걸리는 거예요.
Ni Bwana Yesu ndiye alisema.
원수까지라도 사랑하라고 하시는데 주님이, 나는 도저히 용서도 안 되겠고 사랑할 수도 없고 한이 돼 있는데 이런, 그런데 원수까지 사랑하라.
Mimi singeweza kusamea, singeweza kuwapenda, nilikuwa na chukizo kuwaelekea, lakini nikapata maneno kwa Biblia inasema penda hata maadui wako, na nikaanza kuiombea hiyo mstari.
근데 여기서 걸리는 거예요, 말씀 읽다가. 그래서 그걸 놓고 기도를 이제 하기 시작했죠.
Baba Mungu, umeniambia nipende hata maadui zangu.
아버지, 원수까지도 사랑하라고 하시는데 어떻게 하면 원수까지도 사랑할 수 있는 마음이 되는지 저희 마음으로 바꿔달라고, 원수까지도 사랑하시는 마음으로 바꿔달라고 이제 이렇게 기도하기를 시작했죠.
Tafadhali nisaidie niwapende na niondoe ndani mwangu chuki iliyo katika moyo wangu ili kwamba niwapende hawa. Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu.
한풀이 한다, 원수를 갚는다 이게 아니라 이제 주님을 영접했으니까 원수도 사랑할 수 있는 이런 마음, 어떻게 하면 그런 마음이 될 수 있는지를 놓고 기도를 하기 시작을 했어요.
Kwa kweli mimi nilikuwa nataka niwapende. Ni sababu ni neno la Mungu limeniambia hivyo na mimi nataka kushika neno la Mungu. Lakini ujue wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi, alinigusa na nikaendelea kuomba kuendelea, na moyo wangu ukabalika ukawa moyo wa unyenyekevu.
그런데 성령의 역사하시니까 순간이더라고요. 순간이더라고요. 성령의 역사에서 감동함 입어서들 기도하는데, 그러니까 제 마음이 온유로 바뀌잖아요.
Si moyo mwovu sasa. Nilihisi Roho Mtakatifu amenijaza na unyenyekevu, naam,
악한 마음이 아닌 충만, 성령 충만 온유로 바뀌잖아요.
na unyenyekevu ulitoka ndani ya moyo wangu.
온유로 바뀌니까 거기서 이제 오는 거예요, 마음에.
Na basi jibu la utapendaje jirani wako, sasa mimi nitapendaje maadui wangu?
어떻게 원수를 사랑할 수 있는지 그 답이 오는 거예요. 내 마음을 돌이켜보게 하시는 거예요. 내 마음.
Jibu likanijia katika mawazo yangu na ikanisaidia nijitafakari katika moyo wangu.
즉, 네 마음, 네 생각 속에서 재지 말고 상대의 마음이 되어서 이해를 해보라.
Roho Mtakatifu akanihimiza, vaa viatu zao. Roho Mtakatifu akasema, usifanye hii kwa moyo wako mwenyewe na mawazo yako mwenyewe.
이런 마음이 오는 거예요. 제가 중학교 기도하는데 네 마음으로, 네 생각으로 이렇게 하지 말라.
Wewe jiweke kwa viatu zao na ujaribu. Wewe ungekuwa wao, ungehisi aje?
상대의 마음이 돼보라. 그때 그 상황에 상대의 마음이라면 그 마음은 어떠하겠는가 해보라는 거예요.
Mambo kama hayo yanatokea.
이런 게 와가지고 제가 이제 상대의 마음이 돼보는 거예요.
Na sasa mimi nikajaribu nijiweke niwe mama ya mke wangu na niwe ndugu wa mke wangu, nifanye mimi ndio wao, na nikahisi kama niko kwa viatu vyao.
내가 장모님 마음도 돼보고 오빠들의 마음도 돼보고 그리고 이제 처형의 마음도 돼보고 이런 마음으로 바꿔보는 거예요.
Wakati huo nikabadilisha moyo wangu hivyo, na nikaomba nikiwazia na nikibadilika kila wakati.
바꾸고 바꾸면서 생각하면서 기도를 하는 거예요.
Hapo ndio majibu yalitokea.
그러니까 해답이 오더라고요.
Mama mkwe lazima alikuwa amelea binti wake mdogo zaidi, na ndiye alikuwa anapendwa zaidi ya watoto wote 9.
장모님은 자기 사랑하는 딸 구남매 막내딸인데 얼마나 사랑스럽게 키웠을 텐데 이 막내딸하고 결혼한 이 사위는 병신해가지고 돈도 안 하고 그래가지고 이렇게 하니까 얼마나 밉겠는가.
Lakini mwana mkwe huyu ambaye ameoa mtoto wake ni kiwete, hata hawezi tengeneza pesa asaidie msichana wake. Na sasa atachukia kiasi gani huyu mume wa huyu msichana wake?
옛날에 사위 오면 씨암탉 잡아준다고 말이 있거든요.
Kitambo huko Korea, wakati mwanaume anatembelea mama mkwe, mama mkwe anampikia nyama ya kuku.
옛날에 닭 한 마리 잡아주는 게 큰 참 대접하는 거였는데 옛날 이야기예요. 이제 60년 전, 그때 이전 이야기죠.
Inamaanisha akimpikia vile anapenda ule kijana sana.
70년대 이런 이전 이야기.
Siku hizi huwa wanaandaa nyama ya nguruwe ama ng'ombe, lakini siku za kitambo Ulikuwa unapikiwa nyama ya kuku, ilikuwa inaonyesha upendo.
그때는 사위가 가면 씨암탉 한 마리 잡아주는 거 그거 굉장히 대접받는 거예요. 지금은 누가 씨암탉 한 마리 아니라 돼지 소를 잡아주고 대접 받는 거 아닐 텐데 그 당시는 그랬단 말이에요.
Mama mkwe anakuonyesha upendo wewe kijana wake, kijana mkwe.
가난한 시대니까.
Lakini ya kuchekesha ni wakati kijana ambaye anapendwa anakuja, alikuwa anapikiwa kuku.
왜 씨암탉 한 마리 나오냐면 가면은 이쁜 사이 오면 씨암탉 잡아주지만 미운 사이 오면 안 잡아주지만 잡아줘도 늙은 닭 잡아줘요.
Lakini yule kijana ambaye anachukiwa, kijana mkwe, alikuwa anapikiwa kuku mzee.
맛이 없어요. 질기고 아무 맛도 없는 거예요. 값어치도 안 하고.
Kuku mzee ni mgumu sana na hana ladha na ni bei rahisi.
이런 닭 잡아줘요. 씨암탉은 아까워서 못 잡아요. 좀 크면 알 낳거든요. 알 낳아서 또 알이 돈이거든요. 늙은 닭 이제 참 알도 이제 다 이제 끊어치는 못난 이런 상태죠.
Hizo ni tabia za kitamaduni ya Kikorea.
이 미운 사이 오면 늙은 암탉 잡아주고 사랑스러운 사이 오면 씨암탉 잡아주고.
Mimi sikukuwa ule mwenye anapendwa.
그래 나는 도대체 이만큼도 사랑받을 사이가 아니라는 거예요.
Na basi nikajaribu nijiweke katika hali ya mama mkwe wangu na ndugu za mke wangu na dada zake.
그렇게 해서 이제 장모의 마음이 돼봅니다.
Nikajaribu kujiweka kwa viatu vyao.
또 오빠들의 마음이 돼봅니다. 오빠들의 마음.
Kutoka kwa mtazamo wao,
이렇게 돼보고 언니의 마음이 돼보고.
wao wanaona huyu ni binti wao mdogo ambaye anapendwa na anafanya kazi kwa bidii atengeneze pesa, lakini hawezi save zile pesa.
이게 마음을 대보니까 언니면 언니도 굉장히 동생을 사랑하는데 동생이 저렇게 사니까 돈 한 푼 먹고 동생이 돈 벌어야 되고 동생도 이제 동생이 돈 벌어가지고 저축하는 것도 그 돈 벌어서 약 사서, 응?
Inahitaji kwamba pesa zile anatengeneza atumie kununulia mzee wake madawa, na anaishi nyumba ambayo imechakaa katika ujirani ambao umechakaa, kijiji kimechakaa.
이렇게 또 약 사고 뭐 하고 맨 이렇게 해야 되고 지지도 가난하게 산동네에 살고 달동네 살고 버스 타고 내려오면은 한 15분 걸어 올라와야 되고
Na sehemu ile ambapo nyumba ile yangu ambayo imechakaa ilikuwa imejengwa, si mahali watu wa heshima wanaweza penda kuenda.
고압선이 그냥 앞에 뭐 지붕에는 고압선이 그냥 지나가고
Sasa hawa watu wangenipenda aje?
도대체가 뭐 사랑받을 아니잖아요, 제가.
Sasa wakati nilijiweka kwa viatu vya mamangu mkwe na katika nafasi ya ndugu za mke wangu,
예, 그렇게 상대의 마음이 바꿔서 돼보니까 내가 오빠라고 하자. 내가 사랑스러운 여동생이 있는데 그 고생을 하면서 이렇게 하다.
nikatambua kwamba ilikuwa ni kawaida kwamba wao watanichukia na hata watanilaani.
결혼을 왜 했는지 어떻게 되는지 그 과정을 모르는 거지 나는. 이런 과정, 또 장모가 돼서 그런 생각해보고 이렇게 해보니까 당연히 그럴 수 있겠다 생각이 들더라고요. 당연히 그럴 수 있겠다.
Kama ni dada yangu mpendwa mwenye napenda angekuwa anaishi hivyo, hata mimi ningekuwa na makasiriko.
나라도 그럴 수 있겠다. 하나님의 은혜와 참에 나도 그럴 수 있겠다. 내 동생이 있어가지고 누이 동생이 그런 고생한다면 나도 분통이 터지겠다.
Hata mimi pia ningetembelea huko mahali ameolewa na ningemsomea mume wake, nimuonyeshe mawazo yangu makali ni gani.
그 이혼한다고 톡 가서 보따리 집에 오면 그런 소리 듣고 보면 그냥 분통이 터지겠다. 나라도 쫓아가서 한번 하겠다. 이런 생각이 들더라고요.
Sasa wakati nilielewa hivyo, ndio niliweza kuelewa mawazo ya wale.
물론 오빠가 찾아와서 이렇게 술집 가다가 와가지고 맥주 먹고 그냥 손을 부르르 떨면서 맥주컵을 깨버린 거예요.
Kuna ndugu moja wa mke wangu alikasirika sana siku moja, na akawa anatikisa kikombe chake cha bia alikuwa ameshika mkononi, na hiyo kikombe kavunjika.
깨가지고 나를 치를 이런 태세까지도 가고 했거든요.
Alikuwa karibu kunitandika nayo.
그 오빠가 지금 교장으로 은퇴했습니다만 그 오빠 운동선수고 원래 뭐 핸드볼인가요?
Nijua alikuwa amekasirika sana na mimi. Alikuwa mwanariadha na alikuwa coach wa handball.
핸드볼 감독이고 그러니까 뭐 몸도 좋고 힘도 좋죠.
Alikuwa ameunga vizuri na alikuwa na nguvu. Alikuwa amestaafu kama principal wa shule, na ile kikombe alipoivunja alijaribu kunitandika nayo, sikuwa naogopa.
가지고 그냥 술 따라 놓고 술병을 지어서 응태쳐가지고 깨가지고 치를 이런 태세까지도 가고 왔는데 제가 만약 그 당시 좀 두려워 떨었더라면 아마 그렇게 했을 거예요.
Mimi sikuogopa ni sababu nilikuwa nimejaribu vile naweza kwa mke wangu nimtendee mema yote.
그런데 저는 두려워 떨을 게 없었어요.
Hisia zangu kuelekea mke wangu hazikubadilika.
그렇게 해도 제 양심에는 자책밖에 없었으니까. 아픈 건 내가 아프고 싶어 아픈 거 아니잖아요.
Mimi nimegonjeka ni sababu tulienda kukunywa ili tusherekee mapokezi ya harusi, reception.
술 먹은 것도 사실 내 혼자 동생이 먹어준 건 전혀 아니었어요. 사실은 뭐 관계가 있는 거죠.
Ndio maana tunakunywa tusherekee.
두 남자가 그럴 이유가.
Si kwamba tabia zangu ndo zimefanya nikuwe katika hali na nimkosee mke wangu, hapana.
그러니까 양심의 가책은 느낀 건 아니에요. 그래서 너도 당당하게 대화를 했지.
Ndio maana sikushtuka.
만약 안 그랬더라면 아마 유력하게 아마 찔렀을 거예요.
Kama ningeshtuka angekasirika zaidi na angenipiga sasa anitandike vizuri.
그분 성격은 능히 그럴 뿐이거든요.
Lakini hata hivyo, wakati nilikuwa naomba, nikaanza kuelewa na kulinganisha hisia zake na nikawazia, naam, hata mimi ningekuwa ndio yeye, hata mimi ningepiga na kutandika ule mtu ambaye alikuwa anafanya dada yangu ateseke hivyo.
이런 것 저런 것이 주마등처럼 흘러가요. 그러면서 나도 그렇게 했을 수 있다. 나도 내 사랑하는 여동생이 그 고생한다면 나도 저렇게 했었겠다. 이렇게 생각을 바꿔 먹으니까 한들이
Nikaanza kumuelewa vizuri, na pia ikawa ni neema ya Mungu na kazi za ajabu za Roho Mtakatifu zilinisaidia kuelewa hayo mambo yote.
마음 미움의 그 한들이 풀려나가는 거예요. 하나하나 풀려나가는 거예요. 도저히 풀 수 없는 한 같았는데 하나님의 은혜, 이게 성령의 역사에서 은혜 주시니까 다 풀려나가는 거예요.
Moyo wangu wakati huo ukayeyuka.
그리고 이제 또 하나님을 믿는 하나님 자녀가 됐고 진리를 그런 거 벗어나가야 돼요.
Ukijua kweli lazima uondoe mambo kama yale na uyaepukane kabisa. Lazima uyatupilie mbali Na pia wakati unabadilika na ubadilishe mtazamo wako, utaanza kuelewa, na basi hisia zako mbaya zitaanza kuyeyuka kama vile theluji.
벗어나가야 돼요. 거기다가 입장 바꿔서 생각하니까 이해가 되고 그러니까 그냥 눈 녹듯이 풀어나가는 거예요. 그리고 저는 미움을 버리는데 시간이 걸리지 않았어요.
Ndio maana mimi haikunichukua muda mrefu kuondoa na kuachilia chuki.
성경 읽다가 원수도 사랑하라 이 구절을 읽으면서 미움을 어떻게 버릴까 기도했을 때 저는 그걸 바로 그 순간 역사를 받은 거예요.
Haikunichukua muda mrefu. Wakati nilikuwa nasoma Biblia nikafika kwa mstari ambao nasema penda hata maadui wako. Na mimi nikaomba naweza achilia aje niondoe chuki ndani mwangu, na nikapokea ujumbe huo.
나는 내가 정말 내가 미워해야 할 이유가 하나도 없구나.
Kupitia kwa hali kama hizo nikajiimarisha hatua kwa hatua, nikatambua kwamba hakukuwa na sababu kwangu kuchukia watu.
사랑하는다고 사랑하는 동생 이렇게 어렵게 사는데 돈 벌어서 이렇게 오히려 아픈 그를 이렇게 간호하고 약 샀으면 주고 해야 되는데 당연히 그런 그렇게 행동할 수 있겠다라는 게 이렇게 바꿔지니까 다 풀어지더라고요.
Hebu tuseme mtoto wako mpendwa, binti ama dada yako mpendwa anaishi maisha gumu kama ile, na inahitaji kwamba atengeneze pesa awashughulikie kama familia, lakini sasa anatengeneza pesa ananunulia mzee wake madawa.
마찬가지입니다, 여러분. 남편을 미워한다, 뭐 시부모 미워한다.
Ni vile tu hata saa hii kuna watu ambao wanachukia waume wao na wengine wanachukia mama wao mkwe.
여러분 편을 생각하지 말고 상대 편에서 생각해봐요. 여러분 진리를 알아요.
Ni sababu unawazia kwa upande wako.
상대는 진리도 몰라요. 그럼 그 편에서 한번 생각을 해봐요.
Usiwazie kwa upande wako, wazie kutoka kwa mtazamo wa ule mtu mwingine na ujaribu kuelewa mambo kutoka kwa mtazamo wao.
나 옳다고 하지 말고 무조건 나는 내려놓고 상대 편에서 이해하면서 생각하려고 해요. 이해 안 하려고 하면 안 되고 이해하면서 상대 마음이 되면서 이렇게 하려고 하면 미움도 풀어지지 않을 이유가 없어요.
Usiseme kwamba wewe uko sawa. Hebu jiweke kwa viatu vyao na ujaribu kuelewa kwa mtazamo wao, na ujaribu, ndio utaelewa makosa yao. Ukijaribu kuelewa na ujaribu kuelewa kila ambacho wamefanya, basi utakuwa na chuki kiasi gani?
저는 그렇게 풀기 어렵게 생각했던 미움도 7년 동안 한이 됐습니다.
Utakuwa aje na chuki ndani mwako?
미움도 순간에 이렇게 풀어졌습니다.
Mara moja niliachilia ile chuki ambayo nilikuwa
그런데 하물며 다른 거는 뭐예요? 다른 거는 버리지 못할 게 뭐가 있겠습니까?
nimeshikilia ndani ya moyo wangu, na hiyo ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na kama si Roho Mtakatifu, ni nani alinisaidia?
마음이 어떤 악이든 아버지 하나님이 싫어하신다는데 버리지 못할 게 뭐가 있겠습니까?
Kama Mungu Baba anachukia uovu ndani ya mioyo yetu, kwa nini tusiachilie? Ndio maana mimi nikaweza kuachilia kila kitu kwa haraka.
그래서 저는 그렇게 빨리 다 버릴 수가 있었던 겁니다. 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑을 온전히 벗어낼 수가 있지요.
Wanaweza ondoa tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu watoto wa Mungu wanaweza kuondoa dhambi ndani ya moyo wao, na pia wanaweza ondoa ile asili ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha wanaweza iondoa.
성령의 하나님의 자녀들은 성령의 도우심으로 마음에서 죄성을 뿌리 뽑을 수가 있고 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑을 온전히 벗어낼 수가 있다 이 말입니다.
Na kusema kweli, tamaa ile kutamani ndio iko na mzizi mkubwa zaidi.
사실 음욕은 물질의 욕심, 또 물욕, 이런 물질의 욕심, 교만과 함께 뿌리가 가장 깊은 죄성입니다.
Juu imeunganishwa na ile kutamani pesa na kiburi. Habari za hapa duniani zimejazwa na habari mbaya kuhusiana na mambo ya kifedha, mambo ya pesa pesa.
그래서 이런 욕심, 음욕이나 이런 욕심도 오늘 세상에 봐요. 요즘도 계속 뉴스감이 이 돈하고 관계된 거 아닙니까?
Na ndio hiyo tamaa ya mali na kiburi, hiyo ndio mizizi kubwa zaidi imejikita katika asili ya dhambi.
그래서 음욕, 물질의 욕심, 또 교만 함께 뿌리가 가장 깊은 죄성입니다.
Na hata wale ambao wako na imani kubwa wanapata vigumu sana kuhisi na kutambua kwamba wako na kiburi.
교만은 자기가 믿음이 좋은 사람들은 자기가 알면 버리겠는데 자기가 잘 모르는 거예요.
Ni kitu ambacho nimeelezea katika masomo yangu, mafundisho yangu ambayo
물론 옛날 교육 때 다 설명을 했어요. 명심을 못해서 그런 거죠.
mafundisho ambayo yamepita. Hebu tuseme kiongozi wa kikundi chako alimaliza tu shule ya msingi ama shule ya msingi, alafu yeye ni mkubwa wako, wewe ni wa pili.
예를 들어 내가 섬기는 회장이 저기 중학교밖에 안 나왔다고 해봐요.
Sasa ule mkubwa wako akikupea maagizo utahisi aje?
나는 부회장인데 대학교 나오고 딱 저에게 느끼치는 거예요.
Unahisi ukifadhaika, ukiwazia kwamba siwezi fanya vile huyo ananiambia?
그런데 그 회장이 중학교밖에 나온 회장이 뭘 명한다. 그럼 부회장이 볼 때, 아, 저건 나만 나라면 이렇게 하겠는데 저렇게 안 하고 답답하면 이렇게 하면 더 좋겠는데 이런 생각이 든다고 해봐요.
Inastahili na ni vema utumikie kiongozi wako na umtii ndani ya Bwana bila kuangalia hali kama ya kimasomo ama hali zingine za kiongozi wako.
이게 교만이라는 거예요. 왜? 질서상 회장이면 섬겨야 되는 그런 거 생각 않고 내가 열심히 섬겨주는 거.
Hata hivyo, kama hautasaidiana na kiongozi wako na kumtii, wewe ni wa kulalamika, unavunja amani, wewe uko na kiburi upande wako.
교만이 없다면 열심히 섬기는 거예요. 질서상 머리잖아요. 근데 그러지 못한 거. 그러나 부딪히고 화평 깨기 싫으니까, 부딪히기 싫으니까 그냥 슬며시 뒤로 물러서 구경한다든가, 물러 앉는다든가, 아니면 돕지를 않는다든가, 이게 다 교만인 거예요.
Wewe unakaa tu mahali unamwangalia tu.
교만한 마음이 없다면 그러지 않는다 이 말이에요. 당연히 회장으로 선출된 거예요.
Sababu kiongozi ameteuliwa, lazima umtii na umsikize.
돈 주고 산 거 아니고.
Lakini kama umtii na umsikizi na unahisi unakosa starehe uhusiano wako na yeye, uko na kiburi, ni vile utambui kwamba uko na kiburi.
그러면 당연히 인정받아 선출되고 나는 그보다 좀 덜 인정받아 부회장이 된 거예요. 당연히 섬겨야 되는 거예요. 근데 이런 것도 좀 마음이 불편하다. 그러면 그게 교만인 거예요.
Na inahuzunisha aje kwamba kuna hali kama hizo nyingi kati ya wafanyikazi.
이게 너무 쉬운 건데도 자신이 교만하다는 걸 깨우치지 못할 때
Na haijalishi uko mwaminifu kiasi gani, huwezi ingia katika ulimwengu wa kiroho.
얼마나 안타까우냐. 그런 너무 선하고 충성하는데도 이런 거 하나하나가 걸림돌이 돼서 영으로 못 들어가는 분들이 있는 거예요. 아버지 하나님도 안타까워서.
Inahuzunisha hata mbele ya Baba Mungu pia. Kiburi aina hiyo haionekani kwa nje na huwezi tambua wewe mwenyewe.
그러나 교만하다 해서 그냥 진짜 교만하고 힘주고 그런 교만도 아니거든요. 그런 교만이라고 발견할 때 그런 교만 아니니까.
Hata hiyo kukosa starehe na mambo yasiyo ya kweli ndani mwako haupaswi kuyaacha hivyo.
그러니까 반석에 들어왔죠. 내 영으로 들어오기에는 그런 흠집이 있으면 안 된다는 얘기예요.
Haupaswi kuyaacha mambo yale ndani ya moyo wako na kuyabembeleza.
조금이라도 있으면 안 된다는 얘기예요. 내 형제를 쏘자라도 섬길 줄 알아야 돼요.
Ila hata kutumikia mtu mdogo, hata mdogo zaidi, na bila ile kubembeleza uovu hata mdogo zaidi ndani mwako, ndio mtu ataingia roho.
근데 그런 마음이 돼 있습니까? 아무리 뿌리가 깊어도 하나님의 자녀라면 뽑아내야 하고 성령의 도움으로 능히 뽑아낼 수가 있습니다.
Haijalishi mzizi utaingia ndani chini kiasi gani, watoto wa Mungu lazima bado waing'oe kama si mzizi mzuri, na ni kupitia kwa msaada wa Mtakatifu. Na pia inahitaji upande wao watie bidii wao wenyewe.
한편 자기 스스로도 노력해야 합니다.
Lazima kwanza watupilie mbali chanzo ambacho kinawafanya wakuwe na tamaa ya macho.
먼저는 안목의 정욕을 빼내야 하지요.
Niliwaambia kuna tukio ambalo lilinifanyikia wakati nilikuwa mshirika mgeni 1974, wakati nilipatana na Bwana, nilikuwa na wasichana wale wa kuonyeshana urembo, picha zao.
제 초신자 때의 일을 간증한 적이 있습니다. 1974년도에 주님을 만났는데 그 당시엔 여고부 사진이 담긴 달력대에 있었지요.
Nilikuwa nimeprint picha zao nikaweka kwa ukuta wangu.
연말 되면 그런 거 선물 받고 그런 거 선물로 주고 또 그런 거 선물로 그런 것도 사고 산단 말이에요.
Ni sababu mwisho wa mwaka watu walikuwa wanapeana na kupokea zawadi hizo, wale wasichana wanaonyeshananga urembo. Baada ya kupatana Bwana, nilizing'oa zote kwa ukuta wangu na nikaanza mazungumzo na familia yangu.
주님을 만난 이후 저는 그런 것들을 모두 없애버렸습니다.
Ni wakati tuliongea na familia yangu tukaelewana tuache kutazama TV.
온 가족이 상의해서 TV를 없앴지요. 오직 말씀과 기도로 거룩해지기를 사모했습니다.
Ni juu nilikuwa natamani niwe mtakatifu kwa maneno na kwa maombi, na nikatilia mbali chanzo cha yasiyo ya kweli, na nikakatilia mbali mambo ya dunia, nikaingia tu kwa kweli peke yake, na nikajenga maombi ya bidii.
세상에 속한 비진리의 것들은 철저히 버리고 진리에 속한 것만 입력하며 불같은 기도를 쌓았지요.
Kwa matokeo yake ni kwa miaka 3 peke yake nikaingia rohoni.
그 결과 3년 만에 영으로 들어왔습니다. 저는 3년 만에 영으로 들어온지는 몰랐어요. 3년 연단, 3년 연단 뭐 날짜도 흐름이 틀려 말 주님은 나중에 깨달았고, 이제 개척에서 하나님이 쭉 설명해 주시더라고요.
Sikujua kwamba nimeingia rohoni. Ni wakati Mungu alinielezea mwaka wa 3 kwamba nilifanya hivyo bila kukosa siku moja, na ndio nikatambua nimeingia rohoni na nikaingia roho kamili.
제 과거에 설명해 주실 때 3년 연단 영으로 들어갔다고 말씀하시더라고요.
Sasa wakati niingia roho kamili nikaanza kanisa hili.
그리고 이제 개척해서 온영으로 들어와서 개척을 했다.
Na basi kuanzia mwanzo wa kanisa letu nilikuwa nadhihirisha nguvu za Mungu.
그럼 지켜보니까 그래요. 저는 바로 개척해서부터 죽은 자를 살리고 잉태 기도해주면 잉태가 되고 막 역사가 있지 않습니까?
Kuna wale walikuwa wanakufa wakarudi uzima kupitia kwa maombi.
온갖 병 다 치료되고 문둥병자도 바로 기도 한 번이면 치료가 또 안수한 것도 아닌데 시공간 초월의 역사에 적고 연탁 물러가라 바로
Wale hawakuwa wanapata watoto wakapata watoto na mambo kama yale. Magonjwa yote yakaponywa, ukoma ukaponywa kwa maombi moja na hata bila kuwawekelea mikono. Maombi tu ya kupita kimo cha wakati na mahali ilifanya kazi, wakaponywa wote.
그런 역사가 이제 나중에 아버지 말씀 보니까 온영으로 들어갔기 때문에 그런 역사가 따랐다는 것이고 또 기도를 불같이 더 했고요.
Wakati nilikuwa baadaye sasa kuangalia historia vile nimetenda kazi, Baba Mungu aliniambia kwamba ni juu nilikuwa mtu wa roho kamili, ndio maana mambo kama yale yalikuwa yanafanyika.
그랬기 때문에 그런 것들이 여러분도 마찬가지예요.
Na nilikuwa pia naomba kwa bidii.
영으로 들어오면 능력이 따르고 온영으로 들어오면 권능이 따르는데 또 불같이 기도를 쌓아야 돼요.
Mambo kama yale yatafuata mtu kama huyo. Ukiingia rohoni, uwezo wa Mungu utakufuata. Ukiingia roho kamili, nguvu za Mungu zitakufuata.
금식과 철야와 많은 기도.
Hata hivyo, lazima uzidi kutuza maombi ya bidii bila kukoma.
그러니까 주의 종들이 할 수 있는 길이에요. 한편은 거기에 전념할 수가 없잖아요.
Uwe mtu wa kufunga, unaweza ukaomba usiku wote mzima na maombi mengi.
주의 종은 마음 다해서 거기에 전념할 수 있거든. 오직 기도와 말씀 분야에 전념하라.
Watumishi wa Mungu wanapaswa kufanya vile.
성경에 사도행전에 있는데 주의 종은 말씀과 기도에 전념해야 된다 이 말이에요.
Juu waumini wengine wanafanya kazi huko kwa dunia, hawezi kujitolea hivyo kwa Mungu, lakini watumishi wa Mungu wanaweza jitolea vile.
그게 사명이라 이 말이에요.
Watumishi wa Mungu huduma yao ni kujikabidhi kikamilifu na peke yake kwa maombi na neno peke yake.
그러니까 기도에 불같이 해서 이런 권능도 받아야 이제 큰 사역할 수 있으니까 기도하는 영으로 들어가 온영 들어가고 그러면은 성령이 선지자 하나님 기사들을 따르게 돼 있다.
Ili kwa mtumishi wa Mungu afanye kazi kubwa, lazima apokee nguvu za Mungu na ajikabidhi kwa maombi na neno la Mungu. Atawezeshwa aingie rohoni na aingie roho kamili kama vile manabii wa Biblia.
여러분도 단에서 증거되는 말씀을 순종하면 신속하게 영으로 들어갈 수가 있습니다.
Ukitii neno ambalo linahubiriwa kutoka kwa madhabahu haya, unaweza kuingia rohoni kwa haraka. Tangia mwanzo wa kanisa hili nimewaambia kuhusu sheria za msingi ambazo tunapaswa kutii kati ya wanaume na wanawake.
개척 때부터 남녀 간에 반드시 지켜야 하는 기본 수칙들을 강조해서 알려드렸습니다.
Kwa mfano, mwanaume na mwanamke ambaye si mume na mke hawapaswi kusafiri kwa gari wakiwa wawili, ama wakae katika chumba ambacho kimefungwa wakiwa wawili peke yao.
예를 들어 부부가 아닌 남녀가 단둘이 차를 타거나 밀폐된 공간에 있으면 안 된다. 개척 때부터 말씀해 본 거예요.
Na mwanaume na mwanamke hawapaswi kutenda tendo lolote la kimwili kabla waoane.
결혼 전에는 남녀 간에 어떠한 육체의 범해서는 안 된다.
Na pia hampaswi kuangalia picha za pornografia.
음란물도 보면 안 된다 등이죠.
Ni kwa sababu tamaa inaweza inuka sababu ya tamaa ya macho.
안목의 정욕으로 인해 음욕이 일어날 수 있기 때문입니다. 오히려 신앙생활하면서 음욕 빼내야 되는데 그런 걸 보면 음욕이 커진다 이 말이에요.
Badala yake unahitaji kuondoa ile tamaa ambayo uko nayo wakati unaishi maisha ya imani. Lakini ukianza kuangalia picha kama za pornografia na mambo kama yale, tamaa ambayo iko ndani mwako inazidi kukua kubwa na kubwa zaidi.
이렇게 하지 말라 한 사항들은 절대로 하면 안 됩니다.
Haupaswi kufanya kila ambao umeambiwa na neno usifanye.
다음으로 이미 입력된 비진리 지식과 육적인 것들은 불같은 기도를 통해 빼내야 하지요.
Na basi pale utaomba kwa bidii, utang'oa mambo yasiyo ya kweli ndani mwako na maarifa yasiyo ya kweli na mambo ya kimwili yote ambayo umeshaweka yataweza kung'olewa.
설령 본의 아니게 나쁜 환경에 처할 때는 영적인 혼후작용을 하도록 해야 합니다.
Na hata kama bila kutaka kwako utajipata katika mazingira mabaya, lazima uwe na utendakazi wa nafsi ya kiroho.
하나님의 자녀들은 성령의 도움을 받아 혼후작용도 영으로 조절할 수가 있지요.
Watoto wa Mungu wanajidhibiti na wanadhibiti kazi ya nafsi yao kupitia kwa Roho na kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
여러분이 하나님을 사랑함으로 육을 버리고자 노력하고 심히 절제하면 능히 육체의 소욕을 이길 수 있습니다.
Ukitia bidii na uondoe mambo ya kimwili na upende Mungu kwanza, unaweza kujidhibiti na unaweza kushinda tamanio la mwili. Kwa neema ya Mungu na kwa upendo wa Bwana, kwa kweli tunaweza kubadilika.
이것이 하나님의 은혜와 주님의 사랑으로 능히 변화될 수 있지요.
Na ukiondoa tu hiyo kutamani peke yake, upendo wa kiroho utajaza moyo wako.
여러분이 간음하기만 버려도 영적인 사랑이 마음에 충만하게 임합니다.
Wakati mtu unawaangalia wengine ni jinsia tofauti na yako, unaona tu kama nafsi wa kupendeza.
이성이든 동성이든 사랑스러운 하나의 영혼으로 보이죠.
디모데전서 5장 2절에 늙은 여자를 언니에게 하듯하며 젊은 여자를 일절 깨끗함으로 자매에게 깨끗하라 말씀했습니다.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 2 nasema, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Vile mstari huu umesema, uchukulie nafsi wote ukiwa na moyo msafi kuwaelekea.
이 말씀처럼 어떤 영혼도 일절 깨끗한 마음으로 대할 수가 있지요.
Na siku hizi kuna wengi ambao wanakimbia mbio kwa haraka kuingia rohoni.
지금은 많은 분들이 영으로 가까이 들어오고 계십니다.
Na mpaka uondoe mambo ya kimwili kabisa, usistarehe kwamba umefika.
그런데 그런 분들도 육을 온전히 벗기까지는 결코 안심해서는 안 됩니다.
Usiwe na starehe na ujasiri ukisema mimi nimeshaondoa kila kitu.
나는 다 버렸다고 스스로 자신해서도 안 되지요.
Haupaswi kuwa na ujasiri mpaka Mungu mwenyewe akutambue.
하나님께서 인정해 주셔야 합니다.
Ni kwa sababu Mungu anachunguza moyo wa mwanadamu kwa usahihi zaidi.
하나님은 사람의 중심까지 정확히 보시기 때문입니다. 사랑하는 성도 여러분, 에덴 동산의 생활 중 한 점을 소개해 드리겠습니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, hebu niwafafanulie tukio ambalo linatendeka katika shamba la Edeni, niwafunulie kwenyu.
에덴 동산에서는 아기를 어떻게 잉태할까요?
Mtoto anatungika aje mimba katika shamba la Edeni? Shamba la Edeni, mwanaume na mwanamke wanapokuja pamoja wakiungana, basi mtoto anatungwa mimba.
에덴 동산에도 남녀가 사랑을 함으로써 아기가 잉태됩니다.
Hata hivyo kuna tofauti kati ya huko na hapa duniani.
그런데 이 땅과 다른 점이 있습니다. 이 땅에서는 여자 몸의 주기에 따라서 임신 가능 기간이 한정돼 있지요.
Hapa duniani kupata mtoto imezuilika katika siku za hedhi, menstruation ya mwanamke.
에덴 동산에서는 이런 제한이 없습니다.
Lakini hakuna mipaka kama hiyo katika shamba la Edeni.
사람의 의지에 따라 그 상태가 조절되기 때문입니다.
Ni sababu mwili wa mtu unaweza kubadilishwa kulingana vile mtu anataka katika shamba la Edeni.
에덴 동산에서도 남자의 정자와 여자의 난자가 결합해서 아기가 잉태되지요.
Na pia shamba la Edeni mtoto anatungika mimba wakati mbegu ya kiume na mayai ya mke yanapatana.
그런데 아기를 가져야겠다고 마음에 품을 때만 몸에서 정자와 난자가 생성이 됩니다.
Ni wakati tu wanataka kuwa na mtoto, wakati huo ndio mbegu ya kiume inaweza tokea kwa mwili wao, na mke pia mayai inaweza tokea, na pale wakifanya mapenzi mtoto anaweza kutungika mimba.
그리고 사랑을 했을 때 잉태가 되지요. 따라서 에덴 동산에서는 임신 가능 기간이 따로 없고 원하면 언제든지 아기를 가질 수 있습니다.
Na pale hakuna msimu kama vile eti msimu watoto wanaweza tengenezwa, msimu mtoto hawezi shikika mimba, hakuna vitu kama vile. Mtoto anaweza patikana wakati wowote.
한편 남녀가 사랑을 한다 해서 항상 아기가 생기는 것도 아니지요.
Na ujue sio kwamba ile kusema wakifanya mapenzi mtoto anaweza tungika mimba wakati wowote.
부부가 원할 때만 아기가 생기는 것입니다.
Hapana, mtoto anatengenezwa wakati wao wanataka.
또한 아기가 태어나면 산모의 몸속에 남은 불순물들은 그대로 분해되어 사라지지요.
Wakiwa na ile kutaka kupata mtoto, wakati huo ndio mtoto anatungika mimba. Na zaidi ya hiyo, wakati mtoto anazaliwa, uchafu wote kwa mwili wa mama unayeyuka na kutoweka.
이처럼 에덴 동산에서는 몸이 마음에 온전히 순종한다는 사실입니다.
Vile nimesema, mwili unatii kikamilifu moyo katika shamba la Edeni, na watu wanafanya mambo yote katika kweli kulingana na moyo wao.
이 몸이 마음에 순종을 한다 이거예요. 반면 이 땅에서는 마음은 원하는데 몸이 따라주지 않는 경우가 많습니다.
Kwa upande mwingine hapa duniani haikui hivyo, huwezi fanya vile unataka. Roho inataka lakini mwili ni tofauti.
마음은 원하는데 육신이 약합니다.
Roho yako inataka ndio, lakini mwili wako unakataa kutii roho.
마음은 지금 그게 아닌데 지금 육신이 따라주지 않는 거예요.
Na kuna mara nyingi hapa duniani wakati akili yako na matendo yako ama mawazo yako tofauti.
마음은 원하는데 몸이 따라주지 않는 경우, 마음은 원하는데 마음의 대로 원하는데 몸이 따라주지 않는 거예요.
Kile unafanya ni tofauti na kile kwa mawazo yako. Lakini kwa shamba la Eden mwili unadhibitiwa vizuri na akili.
몸이 육의 차원에서 조절되기 때문입니다. 그래서 제자들이 고백이 그거래요.
Na hiyo ni tamko ambalo wanafunzi wa Bwana walisema kwamba roho anataka lakini mwili ni dhaifu.
마음은 원하는데 육신이 약해. 아직 성령 받기 이전의 고백인 거죠. 성령 받기 이전의 고백. 아직 육을 전혀 버리지 않은 상태의 고백.
Ilikuwa ni kabla wapokee Roho Mtakatifu, ni wakati bado walikuwa hawajakatilia mbali mambo ya kimwili.
몸이 쉽게 지치거나 곤해지지 않고 항상 활기찬 상태라면 얼마나 좋을까 바라는 분들이 계십니까? 네, 좀 일하면 피곤하다고 지쳐하고
Itakuwa aje? Utahisi aje kama mwili wako hautachoka na hautazeeka kirahisi?
그런 사람들 보내니까 항상 활기찬 상태라면 얼마나 좋겠어요.
Wewe kila wakati uko na nguvu, utasikia uzuri kiasi gani? Kuna watu hapa ambao mnatamani kuwa vile wenye nguvu kila wakati,
바라는 분들 계십니까? 잠을 조금만 잔다 해도 몸이 개운해서 일을 더 많이 할 수 있으면 좋겠다 하는 분이 계신지요?
lakini ukiwa hivyo itakuwa mzuri. Unataka tu pumzike kiasi na uhisi umeburudika ndio uweze kufanya zaidi, na unaweza kufanya zaidi.
영이나 온영이 아닌 생명의 존재도 자기 마음먹은 대로 몸을 조절합니다.
Na hata viumbe wa uzima ambao si watu wa roho, ni viumbe tu wa uhai, wanaweza dhibiti mwili wao vile wanataka.
에덴 동산은 생령이죠. 영이나 온영이 아닌 생명의 상태에서도 지금 마음먹은 대로 몸을 조절한다 이 말입니다.
Watu wa shamba la Edeni wanaweza dhibiti mwili wao vile wanataka. Na hata watoto wa Mungu ambao wamepokea Roho Mtakatifu wanaweza shinda udhaifu wao na ile kuhisi kwamba umechoka.
성령을 받은 하나님의 자녀들도 육의 차원을 뛰어넘을 수 있습니다.
Unaweza ukashinda.
물론 영으로 들어가야 항상 영의 차원에서 몸을 조절할 수가 있지요.
Bila shaka lazima uingie kwanza rohoni ndio uweze kudhibiti mwili wako kutoka kwa mtazamo wa kiroho. Lakini hata kama bado hujaingia rohoni, ukiwa kila wakati katika mjazo wa Roho Mtakatifu unaweza kudhibiti mwili wako vile unataka.
그러나 그 전에도 성령의 충만함을 입으면 영의 차원에서 몸을 조절할 수 있습니다.
Na nyinyi mmeshapokea pandei, mmeshaipitia pia, mko na experience.
영으로 안 들어왔어도 여러분의 체험들을 해보셨을 거예요, 신앙생활. 영으로 안 들어왔는데 내가 성령이 충만하게 해봐요.
Na kama bado hujaingia roho, jaribu kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati, na hutahisi ukiwa umechoka.
그러면 피곤 없잖아요. 기도도 막 불같이 하고 싶고 어디 모임하니까 부형제들도 초신자들도 다 가잖아요.
Utakuwa unatia bidii, unahisi ukiwa na nguvu ya kuomba, na utakuwa unataka kukutana katika mikutano ya washirika wengine mahali wanakutana.
예배 안 빠지고 잘하고.
Hata mgeni akikuja kanisani anataka kuhudhuria mashirika na hawezi kosa ibada.
근데 믿음은 2단계밖에 안 되는데도 내가 성령이 충만하면 이렇게 조절을 할 수 있는 거예요.
Utafanya vizuri ukiwa na imani hata kiwango cha pili unaweza jidhibiti vizuri ukiwa katika mjazo wa Roho Mtakatifu.
지나도 다스릴 수 있다는 거예요. 충만하니까 막 이것이 아니라 영이 돼 있으니까 지나도 다스린다 이거예요.
Na ukiwa katika mjazo wa Roho Mtakatifu ni hali ya muda ya kukua katika roho, na basi hali ya mwili wako inaweza kudhibitiwa kirahisi.
그런데 임시 충만이 아닌 영으로 들어가 온영으로 들어간 상태는 항상 충만해 있는데 다스리지 못할 게 뭐 있겠습니까? 그래서 성령의 충만을 입으면 영의 차원의 몸을 조절할 수 있는데 하물며 영으로 온영으로 들어온다면 조절하지 못할 게 뭐가 있겠습니까?
Na basi ukifanyika mtu wa roho ama mtu wa roho kamili, unaweza kudhibiti mwili wako na hali yako ya kawaida vile unataka ukiingia rohoni.
이 부분은 생명의 설교에서 자세히 말씀을 드렸지요.
Na nimeelezea kuhusu wakati niwahubiria kuhusu Mafundisho, mbegu ya uzima.
한 가지 설명을 덧붙이면 하나님의 특별한 은혜로 육의 몸에 영의 공간이 덮치면 육의 원리를 뛰어넘는 일이 일어납니다.
Zaidi ya hiyo, kama nafasi ya kiroho itafunika mwili wa kawaida kwa neema maalum ya Mungu, kuna mambo yatafanyika ambayo yanapita haki ya kimwili.
몸의 신경, 기관, 조직들이 정상적으로 왕성하게 기능하게 되지요.
Neva za mwili, viungo vya mwili, mifumo ya mwili inaweza kutenda kazi ambapo si kawaida.
질병으로 인해 아픈 것이 치료되고 기능이 약해지거나 퇴화된 것도 정상으로 회복이 됩니다.
Ugonjwa utaponywa na sehemu za mwili ambazo ziko dhaifu zitatiwa nguvu, na pia sehemu za mwili zimeharibika zitakuwa za kawaida.
사랑하는 성도 여러분, 에덴 동산 사람들은 마음에 악이 전혀 없습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, watu walio katika shamba la Edeni hawana uovu wowote katika mioyo yao.
그런데 성령을 받은 하나님의 자녀들은 하나님보다 나은 마음이 될 수 있습니다.
Hata hivyo, watoto wa Mungu ambao wameshapokea Roho Mtakatifu wanaweza kuwa na moyo bora zaidi kualiko, maana wanaweza jaza mioyo yao ambayo ni safi bila uovu na wema wa kiroho na upendo wa kiroho.
악이 전혀 없는 깨끗한 마음 안에 영적인 선과 사랑을 가득 채울 수 있지요.
Kwa maneno mengine, wanaweza kuwa na moyo wa roho kamili.
바로 온영의 마음을 가질 수 있습니다.
Naomba kwa jina la Bwana kwamba mfanyike watoto wa kweli wa Mungu aina hiyo na mweze kumpatia Mungu Baba wetu furaha.
여러분 모두가 이러한 온영의 참 자녀로 나와서 아버지 하나님의 기쁨이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.